Karibu sana, karibuni ndugu watazamaji, karibuni sana katika kipindi hichi. Mimi jina langu naitwa Jeremiah Sanga. Mimi ni meneja wa kampuni ya Kasumi Video Production. Mimi hapa ninahusika na mambo ya video production, na leo hii katika kampuni yangu ya video production nimekuwa nikimtafuta mtu mmoja anaitwa Ipyana Mwasofu. Ipyana Mwasofu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lengo na dhumuni la kumtafuta pale jana usiku, ilitokea taarifa kwamba amefariki dunia. Huyo Ipyana Mwasofu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi anayekuja juu katika jiji la Dar es Salaam na mikoa ya nje. Sasa leo nimekuletea mtu huyu hapa studio ya Kasumi Video Production, tunafanya mahojiano naye. Mgeni wetu tayari ameshawasili katika studio hizi za Kasumi Production. Ipyana Mwasofu, karibu sana kaka, karibu sana.
Naam, asante sana, nashukuru sana.
Nimekuita mimi, jina langu naitwa Yeremia. Nimekuita katika studio hizi kutaka kufahamu ukweli kuhusu jambo ambalo limetokea jana usiku. Ipyana, jana usiku kulitokea taarifa kwamba Ipyana Mwasofu umefariki dunia, na taarifa hizi ni za kweli?
Ndio, sio za kweli kwa sababu sio taarifa za kweli, kwa sababu ndio maana nimefika hata katika hizi studio.
Sio za kweli? Sawa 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 sawa. Nadhani mpaka hapo, ndugu mtazamaji, umesikia taarifa za Ipyana Mwasofu kwamba hajafariki dunia, ni taarifa za uongo. Ipyana Mwasofu,
Ndio, ndio,
taarifa hizi nadhani umezipata kutoka kwa watu mbalimbali kwamba umefariki dunia.
ndio, ndio, ndio,
Kwanza kabisa, unamwambia nini mtu wa kwanza kusambaza meseji ya kusema wewe umefariki?
ndio, ndio. Nashukuru sana. Mimi napenda kutamka kitu kwamba hata kipindi cha zamani Yesu alipokuwa duniani kulikuwepo na watu wanaosambaza habari za uongo. Unaona? Unashangaa kile kitu ambacho Yesu hajakitenda wenyewe wanaenda kuzungumza huko pembeni na nini, kuvumisha habari ambazo ni za uongo, tofauti na Yesu jinsi alivyokuwa anafanya.
Sawa sawa.
Kumbe Yesu ana malengo mazuri, lakini wenyewe walieneza habari mbaya.
Sawa sawa.
Hata vile vile manabii wale wakina Petro, wakina Yeremia, wakina nani walizushiwa vitu kama hivyo vya uongo, tofauti na jinsi ilivyokuwa, kama walivyonizushia mimi kuniambia kwamba nimekufa wakati nipo hai kati ya waliokufa.
Sawa sawa.
Ndio,
Ndugu mtazamaji wa Kasumi Production, tupo bado tunaendelea na mahojiano na ndugu Ipyana Mwasofu.
ndio,
Ipyana Mwasofu, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi unayekuja kwa kasi.
naam, ndio,
Taarifa hizi zimevuma kwa watu wengi sana, na kwa ninavyosikia mpaka mikoani zimeshafika.
ndio.
Najua una mashabiki ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam. Umeeleza kwamba ni taarifa za uongo. Sasa kwa sababu umeshaeleza taarifa za uongo, unawaambia nini hawa watu ambao wapo wanatuangalia sasa hivi?
Napenda kuambia kwamba zile zilikuwa ni taarifa za uongo. Mimi nadhani ndio naanza kutumika na maono yangu bado hayajatimia.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa sawa.
Na sasa hivi ndio maono yangu ili yatimie. Naamini kutokana na matatizo haya yalivyojitokeza, basi kasi ya ajabu itatokea.
Ndio.
Naamini huyo mtu amenitabiria mema mbele yangu kwamba naenda kufanya kitu labda cha tofauti, kwa sababu nakumbuka Yesu alivyokuwa anampiga majungu, ndio alizidi kuifanya nanili kumfanya kwamba kufanya huduma yake iwe kubwa, kwa sababu walikuwa wanavumisha maneno kule, huku akienda hapa wanamstopisha kwamba wewe tumefanya hivi, unaona.
Sawa sawa. Kufanya huduma yake iwe kubwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mi nahisi kwamba amenitabiria mema kwa sehemu.
Sawa sawa.
Ehe, sipendi kwamba nimfuatilie, nifanyeje, nimfanye nini. Nimemwachia Mungu wangu kwa sababu najua utumishi ni nini.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amin.
Mimi niko na kile kitu ambacho nimetumwa na Yesu niendelee kukifanya.
Sawa sawa.
Sipo kwa ajili ya huyo mtu.
Sawa, vizuri sana.
Ndio, ndio.
Ipyana Mwasofu, na kwa wasanii wenzako unawaambia nini? Maanake kuna Wasanii na wasanii waimbaji wa nyimbo za Injili unawaambia nini? Kwa sababu kuna chama anachokifahamu cha waimbaji wa nyimbo za Injili. Unazungumza vipi kwa wasanii wenzako?
Mimi napenda kuwaambia waimbaji wenzangu kwamba hizi ni changamoto tu. Kuna wale ambao wanaanza, naamini vitu kama hivi inaweza isiwatokee kama ilivyonitokea mimi, ikawatokea kitu kingine nje ya hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kuwatokea kitu nje ya hapo, wasikate tamaa, waendelee na safari, wamjue ni nani aliyewaita na kitu kilichowaleta ni kitu gani hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo napenda kuwatia moyo kwamba tusonge mbele, tukaze msuli kwa ajili ya kazi ya Bwana bila kuangalia yeyote nyuma yetu.
Linawika mjini, tumalizie.
Lakini napenda kuambia kwamba jogoo litazidi kuwa jogoo tu na linawika mjini.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Hebu kata simu yako kwanza maana. Sawa sawa.
Naona ndio hizi hizi habari za uvumi uliotokea.
Kata. Tuendelee na kipindi chetu.